Sana. Mimi kwa majina naitwa Jumaani Ali Haji Kimtende, au unaweza kusema Jumaane Ali Kimtende, ni katibu msaidizi idara ya itikadi na uenezi, afisi kuu ya CCM Zanzibar. Tukiyazungumza mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964, na ikiwa sasa tunaelekea miaka 60 ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar, mapinduzi ambayo yameweza kumkomboa mnyonge, kumpa haki na kumpa uhuru wake binafsi pamoja na uhuru wa jamii yote ya watu wa Zanzibar. Mapinduzi yetu matukufu ya mwaka 1964 yametokea baada ya Wazanzibari kuwa katika wakati mgumu. Walikuwa katika utawala wa kidhalimu, utawala wa kinyonyaji, utawala wa kitumwa, na wazee wetu wakati huo waliamua kuungana wakiongozwa na jemedari wetu wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Mwaka 1957 wakati wa harakati za uhuru, nchi nyingi wakati huo zikiwa katika mapambano ya kutafuta uhuru. Mwaka 1957 waliamua kuunganisha vyama vyao kwa sababu wakati huo kulikuwa kuna taasisi mbalimbali. Kwa mfano Mzee Karume alikuwa katika mwanzo alianzisha walikuwa katika African Dance, lakini baadaye wakaanzisha chama cha kisiasa cha Africa Association na kilikuwepo chama cha Shirazi Association. Sasa kama kauli wanaosema wahenga kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, kwa hiyo wakaamua wazee waweze kuungana, na ndipo likaja wazo la kuweza kuungana kwa vyama hivi viwili ambapo Africa Association na Shirazi Association, na ilipofika tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1957 wazee wakaamua kuviunganisha vyama hivi na kuzaliwa Afro Shirazi Party. Na baada ya kuanzishwa wakaingia kwenye harakati za uchaguzi. Ulifanyika uchaguzi wa mwaka 57, lakini pia ukafanyika mwaka 1961 zilifanyika chaguzi mbili. Ulifanyika uchaguzi wa kwanza ukaharibika, ukafanyika ukafutwa, ukafanyika uchaguzi mwingine, lakini pia ukafanyika uchaguzi mwingine wa mwaka 1963. Katika chaguzi zote hizi zilizokuwa zikifanyika, ASP ilikuwa ikiungwa mkono na asilimia kubwa ya wananchi wa Zanzibar na ilikuwa ikishinda, lakini wakoloni waliweza kufanya kila hila kuhakikisha Muafrika hawezi kujikomboa, hawezi kuwa huru, na ndiyo wazee wetu wakaamua kupanga mapinduzi, kwa sababu kupitia chaguzi hizi Afro Shirazi ilikuwa ikipata viti vingi, lakini walichokuwa wakifanya, eneo dogo waliokuwepo Waarabu wengi linakatwa majimbo mengi, lakini eneo ambalo lina Waafrika eneo kubwa linakuwa na jimbo moja. Kwa hiyo Mzee Karume alikuwa anafika wakati ili kumtengezea mazingira kwamba hata kama atapata kura nyingi, lakini apate viti vichache ili asiweze kuunda dola. Kwa hiyo ilipofika mwaka 1960 baada ya uchaguzi wa 63, baada ya uchaguzi, kwa sababu Zanzibar tulikuwa tukitawaliwa na watawala wawili kwa wakati mmoja. Alikuwepo Mwarabu, lakini alikuwepo na Mwingereza ambaye akimlinda Mwarabu. Kwa hiyo baada ya uchaguzi wa 63 kwamba ndo Mwingereza akasema anatoa uhuru kwa Zanzibar, lakini uhuru wenyewe kampa nani? Kaondoka Mwingereza, uhuru kampa sultani. Kwa maana Zanzibar alitaka iendelee kuwa ni dola ya kisultani, iendelee kuwa chini ya koloni ya sultani, iwe nchi ya kifalme, wakati Zanzibar sio nchi ya kifalme. Kabla ya kuja wao wameikuta Zanzibar ina utawala wake wa jadi. Wao wamekuja, lakini Mwingereza anaondoka, anampa uhuru Muarabu aendelee kuitawala Zanzibar. Na ndio maana alipoondoka ule unaosema uhuru bandia wa 63, Mwingereza akamkabidhi sultani na ikaundwa serikali ya waziri mkuu na kuongozwa na Mohamed Shamte. Mzee Karume katika vyombo vya kutunga sheria akawa kiongozi wa kambi ya upinzani, lakini akawaambia tulieni, tusherekee uhuru. Na aliona kwa sababu tulikuwa tukitawaliwa na watawala wawili kwa wakati mmoja, lakini sasa mmoja ameshaondoka, amebaki mmoja, huyu ni saizi yetu. Kwa hiyo ilipofika siku ya tarehe 11 Januari mwaka 1964 yalipangwa mapinduzi. Usiku wake wa kuamkia tarehe 12 Januari 64 ndiyo yalifanyika mapinduzi matukufu ya Zanzibar yakiongozwa na jemedari wetu marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Mapinduzi haya yalisimamiwa na 14 member, wale wajumbe 14 wa Baraza la Mapinduzi. Yalifanyika mapinduzi na vijana wengi wakati huo waliweza kushiriki, waliingia bomani na kuweza kuikomboa Zanzibar, na ndio mapinduzi ambayo yalifanyika kwa muda mfupi na Zanzibar leo ipo huru. Lakini nini kilitokea baada ya mapinduzi? Kutokana na madhila waliyopata wazee wetu, hawakuwa na fursa ya kusoma, na hata ukisoma unaishia labda darasa la 4, walikuwa hawapati matibabu. Marehemu Mzee Abeid Amani Karume alizalikuwa wamezaliwa wanne, lakini ndugu zake watatu wote walifariki kwa maradhi mbalimbali yakiwemo malaria. Lakini Mzee Karume hakupata fursa ya kusoma. Alisoma, aliishia darasa la 4 tu, licha kuwa alikuwa na hamu ya kutaka kuendelea kusoma. Na hivyo Mzee Karume alianza kusoma elimu ya Qurani. Mwalimu wake baada ya kumuona na uelewa mzuri, ndiyo akamuombea, akapata fursa ya kwenda kusoma na kufika darasa la 4. Ndipo akaingia kwenye shughuli za ubaharia. Kwa hiyo baada ya mapinduzi, Mzee Karume alitoa fursa sawa kwa watu wote bila ya kubagua. Alitangaza elimu bure, alitangaza matibabu bure. Ardhi ya Zanzibar ilikuwa ikimilikiwa na watu wachache. Wewe ukitaka kulima uende kwa bwana akukatie eneo, na ukipata mazao yeye anachukua kikubwa, wewe unapata kidogo. Akatangaza ardhi yote ni mali ya serikali, na ikaweza kugaiwa, kila kaya ikapata heka 3 kupata ardhi ya kilimo. Na mambo mengi aliyafanya, zikiwemo kuhakikisha anajenga makazi bora kwa wananchi, kuondokana na hivi vijumba vya tembe, vijumba vidogo, ili wananchi wa Zanzibar baada ya kunyanyasika waweze kukaa kwenye makazi bora. Tunaona majumba ya Michenzani, yapo Kilimani, yapo Makunduchi, yapo Gamba, yapo Pemba, maeneo tofauti tofauti, yapo Mpapa kule Bambi, Pemba yapo Mkoani, yapo Chake Chake, yapo Micheweni, yapo Wete. Na lengo lake Mzee Abeid Amani Karume kuhakikisha wananchi wote wa Zanzibar wanaondokana na unyonge, wanaishi katika makazi bora, wanakuwa huru katika nchi yao, wanafaidi matunda ya mapinduzi yao matukufu ya mwaka 1964. Lakini kwa bahati mbaya, wapinga mapinduzi hawakuwa na nia njema, waliweza kutafuta kila namna. Na tukumbuke kwamba lengo la kuuawa kwa Mzee Karume haikuwa tageti yao. Tageti yao walitaka kuipindua serikali ya Mzee Abeid Amani Karume, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar walitaka kuipindua, lakini kutokana na uimara wa muungano wetu, kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo kulingana na uimara wa muungano wetu, majaribio hayo yalishindikana na ndio wakaishia kumuua Mzee Abeid Amani Karume. Lakini Mzee Abeid Amani Karume ameuawa na kuzikwa. Fikra, busara na mawazo yake bado yanaendelea na tunaendelea kuyadumisha kizazi na kizazi. Na leo hii tunaadhimisha miaka, tunaelekea kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Tunaona Zanzibar inavyopiga hatua za kimaendeleo, na haya ndiyo malengo ya mapinduzi, na haya ndiyo matunda ya mapinduzi. Dr. Hussein Ali Mwinyi anayaenzi mapinduzi kwa vitendo. Dr. Hussein Ali Mwinyi ni mwana mapinduzi halisi. Anayoyafanya, anatembea kwenye nyayo za marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Anahakikisha anajenga makazi bora. Leo tunaona kila unakopita nchi inajengwa, barabara zinajengwa, miundombinu mbalimbali, maji, umeme, kuna maeneo yako hajafika tayari unaendelea kufika, na mambo mengi. Kusema kweli, nchi inaendelea kufunguka, nchi inaendelea kunawirika, miundombinu kila unakopita. Kusema ukweli, ndani ya kipindi kifupi, Mzee Karume ndani ya miaka 8 alifanya mambo makubwa sana. Dr. Hussein Ali Mwinyi ndani ya miaka 3 ameshafanya mambo makubwa sana. Tayari anatembea kwenye nyayo zile zile za marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Dr. Hussein Ali Mwinyi anayaenzi na kuyalinda na kuyadumisha kwa vitendo mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tunaposema mapinduzi daima mbele, haya ndiyo mapinduzi yenyewe na ndiyo tunayowataka wa Zanzibar. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar, mimi kama kijana nimefaidika na mengi. Swala la kwanza, nimepata fursa ya kusoma hadi nilipofika, ambapo wazee wetu wakati huo hawakupata kusoma. Tumepata kusoma bure bila ya kudaiwa ada, na tulikuwa tunasoma mpaka madaftari tunapewa. In short, dhana elimu bure inatekelezwa kwa vitendo, na mimi ni mnufaika wa elimu bure. Lakini kuna swala la matibabu bure. Leo tunaona matibabu ni bure, lakini Dr. Hussein Ali Mwinyi anaendelea, amejenga ndani ya muda mfupi, amejenga hospitali 10 za wilaya, lakini hospitali ya mkoa wa mjini, na wakati wowote hospitali ya Mnazi Mmoja, ule mnazi unaenda kukatika, inajengwa hospitali kubwa ya kisasa. Haya yote ni matunda ambayo miongoni mwa wanufaika ni mimi. Lakini leo tunatembea kifua mbele, tukiwa tupo huru, tunafanya tunayoyataka bila ya kuvunja sheria za nchi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mimi kama kijana naendelea kunufaika nayo. Tupo huru katika nchi yangu, tunafanya siasa, tunafanya shughuli zetu za kijamii, tunafanya shughuli zetu za kiuchumi bila ya kubugudhiwa, tukiwa tupo huru katika nchi yetu, tunakwenda tutakapo. Mambo ni mengi. Kwa hiyo mimi kama kijana nanufaika karibia ya vitu vyote ninavyonufaika navyo ni kutokana na mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar ambayo yametukomboa sisi wanyonge. Fursa tunazozipata sasa hivi wakati huo hazikuwepo. Leo hapa nazungumza katika media, wakati huo tulikuwa tukipata wapi fursa kama hizi kama vijana? Lakini leo demokrasia iliyopo, vijana tunaingia kwenye siasa, tunaona vijana wengi nao wapo katika siasa. Kila kijana unamkuta ana hamu na ye aweze kupata nafasi, aweze kutoa mchango wake katika kuitumikia nchi yake. Kwa hiyo hii ni fursa. Wasihi wananchi wote wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, tuungane pamoja, tushikamane pamoja, kwanza kuijenga nchi yetu. Pili, tuungane pamoja, tushikamane pamoja kuendeleza amani ya nchi yetu tulionayo. Lakini vile vile tuwaunge mkono viongozi wetu, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na wasaidizi wao wote katika harakati za kutuletea maendeleo. Miaka 60 ya mapinduzi ni miaka mingi, lakini mengi tumeyaona. Niwaombe Sote tuungane, tushirikiane, tushiriki katika harakati mbalimbali. Serikali itapotoa ratiba, tushiriki kwenye miradi ambayo itaweza kufunguliwa na viongozi wetu ili kuwaunga mkono, kuonyesha namna gani tunayasapoti maendeleo tuliyoyapata. Lakini pia ili kuzinogesha sherehe zetu, tuonyeshe wana mapinduzi wetu. Sote tushiriki kwenye matukio yote yatakayopangwa, tuweze kushirikiana pamoja. Miaka 60 ya mapinduzi iwe na vibe kubwa na maendeleo, tuweze kufurahi kwa pamoja. Hii ni furaha kubwa, miaka 60 si midogo. Nchi nyingi za kimapinduzi zimekuwa zikikumbwa na majaribio na mapinduzi ya mara kwa mara. Sisi miaka 60 tumepindua nchi yetu na bado tupo imara. Tulipotoka pazuri, tulipo pazuri zaidi, tunapokwenda pazuri mno. Heko Dr. Hussein Ali Mwinyi.